Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 1 mwaka 2023, tukiwa tumeanza safari ya mwezi mpya, mwezi wa 10. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, lipo gazeti la Mwanaspoti, pasipo kulisahau gazeti hili la Champion pamoja na gazeti la Majira, pasipo kulisahau hili gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini mstari wa mbele yupo Clement Mzize ambaye ni mfungaji wa goli la hapo jana, ambako Dar es Salaam Young Africa ilikuwa katika uwanja wa Azam Complex ikicheza mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudani. Dakika 90 za mchezo ziweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na habari hii inasema na nyinyi njooni. Mzize ipeleka Dar es Salaam Young Africa akanako hatua ya makundi, yafuta gundu la miaka 25 iliyopita, ambako imeweza kupita miaka 25 tangu Dar es Salaam Young Africa iweze kutua au kutinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kunako kurasa 6, kurasa 7 na kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida kazi ni moja tu leo, huku marefa waionya kuweza kufanya vyema katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Show ya heshima Simba Sport Club ya saka rekodi ya maokoto, kocha atamba kuweza kuipeleka Simba kunako hatua ya makundi mchano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku vuguvugu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba viongozi wapishana endapo Simba Sport Club itashindwa kuweza kutinga kunako michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi, basi unaambiwa kocha Robertinho ataenda kupelekwa vilago na moja kwa moja kuweza kuachia timu, huku kocha MGUNDA akitajwa kuweza kurejea katika benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kombe la shirikisho ratiba ambako Future atashuka dimbani kuweza kumkaribisha Singida Big Stars kutokea hapa nyumbani Tanzania majira saa 12 za jioni huko Cairo, Misri. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maokoto Simba Sport Club anashuka dimbani kuweza kucheza dhidi ya Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, pale kunako dimba la Azam Complex. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha matokeo ambako Man U jana aliweza kupiga goli 1-0 huku Arsenal akishinda goli 4-0 na Manchester City akapigwa kichapo cha goli 2-1, huku Liverpool naye akagongwa goli 2-1. Katika ukurasa 6 ndiko ambako habari hizo zote zimeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sambamba kabisa na mchezaji wa timu ya El Merreikh kutoka kule nchini Sudani, ambako Dar es Salaam Young Africa hapo jana imeweza kuandika rekodi ya kuweza kutinga kunako hatua ya makundi mara baada ya miaka 25 kuweza kupita pasipo kuingia kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na habari hii inasema Yanga yatinga makundi ya Afrika, ni ligi ya mabingwa Afrika baada ya miaka 25 kuweza kupita, Al Merreikh nje. Mkurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika ni zamu ya Simba na Singida Fountain Gate katika michuano ya CAF ambako Simba majira ya saa 10 kamili za jioni watashuka dimbani katika uwanja wa Azam Complex kuweza kumkaribisha Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia. Na ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza ambao uliweza kuchezwa pale Ndola nchini Zambia, Simba na Power Dynamos iliweza kutoshana nguvu ya kufungana goli 2-2, huku Simba Sport Club akirudi mchezoni au akipata mabao ya kusawazisha kutoka kwa Clatous Chota Chama. Leo hii katika uwanja nyumbani, katika uwanja ambao utakuwa na mashabiki wa kutosha, lakini pia katika ardhi ambao wameweza kuizoea, nini watakifanya mara baada ya dakika 90 tutaenda kujua nini ambacho kimeweza kutokea. Je, Simba Sport Club wameweza kutinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika au Simba ameweza kutolewa? Basi moja kwa moja tutaweza kutaarifu. Linaandika gazeti la Nipashe, Robertino mguu nje mguu sawa, ndapo Simba ikashindwa kuweza kutinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii, basi moja kwa moja uongozi utaenda kumpatia mkono wa kwaheri, huku MGUNDA akitaja kuweza kurejea kunako benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Antony kuanza mazoezi Manchester United, katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Nipashe. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Clement Mzize, lakini pia yupo Kennedy Musonda, yupo Zawadi Mauya, pasipo kumsahau Skudu Makudubela. Na habari hii inasema Yanga wafuzu makundi Afrika, Yanga wafuzu makundi Afrika, huku Simba waahidi raha zaidi Afrika. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPBRC kutatua mzozo wa Mwakinyo, na huku polisi Marekani wamkamata mauaji wa Tupac. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KM yapanda nafasi 5 ligi kuu Tanzania bara, KMC yapanda nafasi 5 ligi kuu Tanzania bara, huku Young Africa wakata uteja waandika rekodi mpya mara baada ya miaka 25 kuweza kupita kutofuzu kunako michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane Glega Gando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Clement Mzize ambaye ni mfungaji pekee wa goli hapo jana dhidi ya timu ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudani. Lakini upande wa pili huku namuona goalkeeper mpya Ayoub Lakred kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele nasema Yanga yatinga makundi ya wachapa Al Merreikh goli 1-0, Mzize aibuka shujaa. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mara baada ya miaka takriban 25 Dar es Salaam Young Africa kutopata nafasi ya kuweza kutinga kunako michuano hii ya klabu bingwa kunako hatua ya makundi, basi leo hii moja kwa moja Yanga wameweza kufurahi, Yanga wameweza kutinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Simba tuko tayari kuweza kuleta ushindi Msimbazi kushuka dimbani leo hii dhidi ya Power Dynamos. Kumbuka mchezo wa kwanza pale Ndola nchini Zambia waliweza kutoka sare goli 2-2, magoli yote ya Chama akiyafungia katika uwanja wa ugenini. Leo hii nini ambacho kitaenda kutokea mara baada ya dakika 90? Basi moja kwa moja tutaenda kukuhabarisha. Mbappe bado pasua kichwa PSG. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiongozwa na Clement Mzize, lakini pia Hafiz Konkoni, yupo Yao Yao, yupo Skudu Makudubela, yupo Zawadi Mauya, na habari hii inasema wametoboa Yanga yatinga makundi kwa jumla goli 3-0. Yanga yatinga makundi kwa jumla ya magoli 3-0. Chapa El Merreikh nje ndani kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Yetu linaandika Simba Sport Club kushuka dimbani kuweza kuandika historia kunako uwanja wa Azam Complex, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Robertino akiwapa furaha, lakini pia awaita mashabiki kuja kushuhudia mpira ambao utawapa furaha, lakini pia wakitinga kunako hatua ya makundi kunako michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Emile afikiria kuweza kuondoka Arsenal katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Yetu linaandika Singida Big Stars uwanjani kuweza kukipiga dhidi ya Misri na zungumzia Future FC huko nchini Misri Cairo. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema funzo la Salim kwa kiongozi, funzo la Salim kwa viongozi. Rais Samia azindua tovuti ya Dr. Salim Ahmed Salim, awataka viongozi kuweza kuishi na mambo manne yanayowaacha katika utumishi. Katika kurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Rugambwa sasa rasmi ukaridiani, kurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinachowasibu wazee kugeuka ombaomba, huku EWURA waangukia vituo viwili vya mafuta katika ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika haya ndiyo maisha ya madereva, haya ndiyo maisha ya dereva Aisha awapo safarini. Haya ndiyo maisha ya dereva Aisha awapo safarini. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linadokeza habari za michezo ambapo linasema Yanga Afrika watinga kibabe hatua ya makundi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya miaka 25 kuweza kupita. Basi moja kwa moja hapo jana ameweza kuandikwa historia kwa kuweza kutinga kwa jumla ya magoli 3-0 huku Mzize akiweza kuwapa furaha hapo jana wananchi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Simba Sport Club nao kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema nao Singida Fountain Gate ugenini kuweza kukipiga dhidi ya Future FC kutokea kule nchini Misri. Kunako ukurasa 9 ukurasa 21 ndiko ambako habari zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Kardinali akiwa akiapishwa, na habari hii inasema Papa Francis amsikiliza amsimika rasmi Rugambwa kuwa kardinali katika ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madereva bodaboda wagoma kumzika mwenzako kisa rambirambi. Madereva bodaboda wagoma kumzika mwenzao kisa rambirambi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Samia ataka viongozi kuweza kuingia mfano wa Dr. Salim. Samia ataka viongozi kuweza kuiga mfano wa Dr. Salim. Warioba fichua wanaobezwa baadhi ya Nyerere wamteua. Lakini katika habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika ajali ya treni, gari ya magereza ya ua na kujeruhi, huku EWURA wafungia vituo tuhuma za kuweza kuficha mafuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti La Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema yajibu hoja ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbali yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema chuo cha diplomasia sasa kuitwa Dr. Salim, chuo cha diplomasia sasa kuitwa Dr. Salim Dr. Rais Samia amwaga sifa katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa acharuka miradi kutokamilika katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanasiasa wasema ni Mtanzania mkweli katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Boeing Max 9 kuwasili Oktoba 3, huku Mtanzania asimikwa ukadini ya Vatican, huku serikali kudhibiti biashara ya madini yasiyosafishwa katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali za ua watano imo ya treni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mbali namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamzungumzia Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia azindua tovuti ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim. Rais Samia azindua tovuti za nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu ahudhuria kilele cha maadhimisho ya utalii wa uchumi wa bluu Mafia katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Bashungwa amvaa mkandarasi barabara zungumko Dodoma. Bashungwa amvaa mkandarasi barabara mzunguko Dodoma katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya mtaka aweze kufanya kazi usiku na mchana ili iweze kukamilika kwa wakati. Aahidi kutembelea tena mradi wa Desemba mwaka huu ili kuweza kuona utekelezaji wa maagizo yake ambayo ameweza kuyatoa katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, siku ya leo Jumapili Oktoba 1 linaandika mjomba awapongeza TAKUKURU, Momba waipongeza TARURA ujenzi wa barabara ya Ikan Iendwa Machikwa katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika tamasha la asili la tulia kuzua utalii Mbeya Kairuki katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia azindua tovuti ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim amjulia hali katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa ataka kazi ya ujenzi wa barabara mzunguko Dodoma iweze kufanyika usiku na mchana, apania kuweza kurudia tena kufanya hiyo ziara pamoja na madaraja mawili ambayo yameweza kuonekana kuchelewa katika ujenzi wake katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Yetu linaandika da itavuka lengo chanzo COVID-19, da ilivuka lengo chanzo ya COVID-19 pamoja na wananchi 313,269 kutorudi awamu ya pili. Unaambiwa mratibu wa chanzo kutoka katika manispaa ya Ubungo Hezron Msongele ameweza kufunguka na kuweza kusema walijitahidi kuweza kuwafuatilia, lakini pia kuwataka kuja kurudi chanzo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga chanzo ya pili, lakini wengi wao walitokomea na hawakurudi tena. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika TARURA wagusa maisha ya watu Momba kwa ujenzi wa barabara ya Ikana Ikiondo na Mchika. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa magazeti. Na mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada kwa lugha rahisi, naweza nikasema huu ndo mwisho wa dukuzi kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Walikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, na achia kipaza, lakini pia nikukumbushe endelea kufuatilia channel hii kuweza kupata taarifa na habari nyingi ambazo zinatokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na nikutakie kazi njema na siku njema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.